Yes, mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV. Hii ni live talent show kutoka CMB Bright TV. So right now tuko na msanii wa Bongo Flava kutoka hapa hapa Tanzania. Atajitambulisha majina yake, lakini pia atasema yeye ni nani na ameanza vipi mziki mpaka kufikia hapa. Eh bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Eh bwana, kwa wanaokutazama sasa kupitia CMB Bright TV, kwanza kabisa wanataka kufahamu jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Kobat. Ndio naotumia kwa muziki wangu.
Kobat.
Kobat ni mwanamuziki.
Okay.
Yeah.
Kobat, katika industry hii ya Bongo Flava for this time around mpaka sasa umefanya ngoma ngapi?
Mpaka saizi nimefanya nyimbo zaidi ya 30, lakini nyimbo zilizotoka ni nyimbo 3 4 hivi.
30. Nyimbo 3 4 ambazo umeshirikiana kufanya na wasanii gani?
Ndio. Nimebahatika kufanya na wasanii mbalimbali, lakini ambazo nimezitoa nimezifanya mimi mwenyewe.
Umefanya mwenyewe.
Ndio.
Umefanya na wasanii wangapi ambao wanajulikana katika platform kubwa hapa Tanzania?
Kwa nyimbo ambazo hazijatoka nimefanya na wasanii wakubwa, lakini tumefanya kwanza, hatusemi saizi. Kwa muda huu hatusemi kitu.
Kwa nini sasa?
Huu ni muda watu wajiandae kupata vitu vizuri kutoka kwangu.
Okay.
Ndio.
Na project gani muhimu ambazo umeziandaa katika kipindi hiki ambao unasema sasa hizi kazi nikiziachia ni kazi za moto, ni kazi kwelikweli? Ni project gani ambayo umeziandaa mpaka sasa?
Nina nyimbo nyingi ambazo nimeziandaa, lakini tunaangalia huu mwezi utavoanza ndio tutaanza kutoa project moja moja. Lakini kwa sasa hivi bado tuko tunamalizia malizia kuisukuma sukuma nyimbo yetu ambao nimefanya, na kuna nyimbo nimefanya na watu. Kwa nyimbo nimefanya na Motena J. Kwa nimempa muda kwanza yeye tufanye promo kwa ajili ya nyimbo yake. Afu na mimi nikopo na wimbo wangu unaitwa You, nilikuwa nimeutoa au kupata nguvu mwanzo. Kwa hiyo saizi kwa jinsi mapokezi yalivyokuwa makubwa na comment za watu, nimeona tena niupe nguvu. Tena.
Uanze kuupush.
Niendelee kuupush.
Umesema unaitwa Kobat Z.
Kobat TZ.
Kobat Z.
Ndio.
Wewe ni mwenyeji wa wapi? Kwa hapa Dar es Salaam, lakini kama sio Dar es Salaam wapi nyumbani?
Mi mwenyeji kabisa, si tumetoa ni watoto wa mikoani huko mbali kabisa, mkoani Sumbawanga huko ndani ndani.
Sumbawanga.
Sumbawanga. Ila babangu ni mtu wa Tanga, kwa mimi ni mtu wa Tanga pia.
Wewe ni mtu wa Tanga pia.
Ndio.
Katika hizo nyimbo zote ambazo umezifanya mpaka sasa, kuna baadhi ya nyimbo ambazo umefanya video mpaka sasa?
Haya nyimbo nimefanya video, nilifanya video moja lakini ilikuwa ni muda mrefu sana. Nilifanya video nyingine, nilifanya cover za mwanamuziki yule Jux African Boy, nilifanya pia.
Una mpango gani katika project za video kwa mwaka huu? Sasa hivi ni mwezi wa 8 tunaingia hivi kesho kutwa. Una mpango gani wa kufanya video katika kazi zako ulizozifanya?
Nina mpango mkubwa sana wa kufanya video, na video nyingine tumeshazifanya tayari. Tunasubiri wakati maalum wa kutoa. Ni kama nilivyosema kwa mashabiki zangu, wategemee vitu vikubwa. Huu ni wakati ambao tunaenda kubadilisha, tunaenda kubadilika. Muziki unabadilika kila siku. Tumekaa kujitathmini, afu tunarudi tena kwa kishindo.
Swali la kizushi. Ni msanii gani wa Bongo Flava hasa ambaye ukimwangalia huwa anakukosha na unatamani kupita kama anavyopita yeye?
Mwanamuziki ambaye namkubali sana kwa wakati ni wasanii wengi na wakubali, lakini kuna ule msanii yani kuna kitu fulani unakuwa yani wewe unakiona kwake. Mimi ni msanii Jux ndo nampenda sana.
Jux ndo unampenda.
Nampenda.
Na unatamani kufanya collab na msanii wa aina gani? Ni Jux au kuna wasanii wengine ambao unatamani kufanya nao collab?
Na wasanii ni wengi natamani kufanya nao, lakini kama nikipata bahati ya kufanya na yeye tayari nitakuwa nimetimiza ile ndoto ya moyo.
Okay.
Unajua kuna zile ndoto za maisha unakuwa unalala, unaota, yani watu wanakufananisha pia na huyo mtu pia wanakuendanisha. Kwamba wewe mtu fulani mbona ulivyo kama mtu fulani. Kwa hiyo inakuwa vizuri ukikutana na ule mtu afu akakupokea hivyo. Maana wengine unaweza ukawa mtu unajifananisha na mtu fulani afu yeye asikupokee. Akaona kama unamharibia brand, wakati kumbe sivyo. Watu tupo na binadamu ni wawili wawili, hata hiki nilicho nacho sikukitegemea pia. Ni Mungu tu Tu. Imekuwa.
Umeshawahi kukutana na Jux?
Nishakutana naye na nishawahi kwenda kwake.
Ulishaenda mpaka kwake?
Paka kwake nyumbani.
Yeye mwenyewe alipokeaje na alikuchukuliaje?
Nilipoonana naye mara kwanza alikuwa yeye, akanikabidhi kwa management yake. Kaambia bibaki naye huyu dogo, ilikuwa ni kwenye show. Wakawa bize bize, alivyotoka akaniambia tuonane kesho. Kwa hiyo mimi nikatoka moja kwa moja nikaenda paka nyumbani kwake. Fika pale nikamkuta mlinzi, nikamgongea kama bahati tu. Sio rahisi kuingia kwenye nyumba ya msanii. Lakini siku nilibahatika.
Sahihi.
Nikaingia. Nikamkuta jamaa mmoja hivi ambaye ni mtu wake, tuseme kama chawa, tuseme. Nimeongea naye vitu vingi, lakini muda huo nilikuwa ametoka, alikuwa maana alikuwa yuko na Uda. Penda ametoa wimbo wake hapa katikati.
Yeah.
Kwa ameondoka, kwa hiyo akaniambia hivi ametoka, lakini kuna vitu tukaviongea na ule nikapewa utaratibu. Wa vitu gani tufanye, nifanye nini, ushauri. Kumbe mimi najulikana tu. Sio kwamba wenyewe wanijui.
Wanajua wewe ni pacha wa Jux.
Wanajua tu wewe nipo, vipi video nimefanya. Wanajua kabisa kuna kijana kama mimi yupo mtaani. Akanionyesha hii video kwamba mimi nipo.
Okay, na vipi mapokezi katika hizo kazi ambazo unasema sasa umefanya kazi tatu ambazo ziko on trending? Mapokezi yakoje?
Anashukuru, mapokezi ni mazuri, sio mabaya. Kwa sisi wetu na bado tunatafuta nafasi, ni mazuri sana. Hatuwezi kusema ni mabaya kwa sababu watu muda mwingine muziki ni promotion. Sisi paka hatufiki tunapokwenda ni kwa sababu ya promotion tu.
Yeah.
Sio kwamba hatuna vitu vizuri. Muda mwingine unaweza kuwa na kitu kizuri ila ushauri una. Mtu akakushauri ufanye ukae hapa, hapa ndio pako sawa, pako sahihi, na unaweza ukaenda kweli.
Labda swali jingine la kizushi kabisa. Katika kazi ambazo unazifanya kuna kazi mojawapo ambayo ulisha kuifanya alafu ukaisikiliza ukasema mbona kama Jux anakam, Jux anakam. Yaani namuona Jux kabisa katika hii kitu ambacho nimepita nayo, nimetembea nayo mwenyewe.
Kweli kuna wimbo mmoja hivi nilimtumia. Huo wimbo huo bwana, siwezi kuuelezea. Huo wimbo kila mmoja anayeusikiliza yani huwa anaupenda. Nilitamani sana yeye awepo kwenye huo wimbo. Huo wimbo nimemtumia, umesikilizwa tu, alinijibu. Sasa nimtumia manager, nikamtumia na yeye. Manager wake yule pale alivyoisikiliza, Raymond yule, ameisikiliza afu akausikiliza, afu nikaona tu ametuma kidole basi. Yaani hakujibu.
Kwamba iko bomba.
Niko bomba, lakini ndio hivyo. Mtu hawezi kufanya tu kitu. Naonaga tu ni wakati, kila kitu kina wakati.
Yeah.
Mimi naonaga ni wakati tu.
Wakati wako ukifika utatusua.
Haki ya Mungu mimi nasema. Huenda ikawa bahati yangu hata African Boy hapo hapo.
Na una management ambayo unafanya kazi chini yao au uko yourself?
Hapana, ukweli sina management yoyote. Tena Mungu akinijalia hata nikapata mtu ambaye anaweza kunisupport akanisaidia, nitashukuru sana.
Lakini aliyomo yamo.
Yaani yapo ya kutosha.
Yapo ya kutosha.
Sio kwamba mbisho, unajua kuna muda mwingine mtu anakuwa anasema yule bisho.
Wanakuwa na tozi.
Sio tozi. Hapa ni kazi kazi. Yaani hapa tunachokifanya ni kazi. Ni kweli, yani ni kitu kutoka ndani. Tuna vipaji, tunafanya vizuri. Watu wanatazama. Ukiingia YouTube yangu pale, Koba TZ, utaona list ya show nyingi, show nyingi, nafanya show.
Okay.
Yaani sio poa yani kwenye uwanja wapi kesi za kumwaga.
Show za kumwaga.
Yaani watu, kuna watu kwa hii nafasi aliyonipa muonekano huu napata show zaidi hadi muda mwingine na perform ngoma hizo hizo ambazo amezifanya huyo msanii ambaye Jux. Unafanya.
Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam unapatikana mitaa gani?
Mitaa yetu Bunju tu.
Bunju.
Bunju huko ndo tunakaa.
Na vichupa vingi unafanyia Bunju.
Nafanyaga Bunju, nashuka muda mwingine mjini, ila studio zangu pia na mjini. Mara nyingi sana naenda mjini.
Ni kitaa kipi ambacho wanatambua kwamba kuna Koba TZ?
Huko Bunju. Nimeiteka Bunju nzima.
Bunju wanakuelewa?
Yaani Bunju ile pale unavyoingia nzima paka huko mbele. Ukisema African Boy wa mchongo nani?
Wanakupata.
Wa mchongo nani huyo? Koba huyo mwenyewe.
Koba TZ.
Koba TZ huyo. Anatikisa huko AKA hiyo. Ni hatari tu.
Koba TZ, nini mipango yako hasa tukiwa tunaelekea kwenye kufunga mwaka katika ngoma zako na vichupa vyako kwa ujumla?
Mimi nawaambia tu mashabiki, jiandaeni kwa ajili yangu.
Mimi nina vitu viko ndani. Huu ni wakati wetu. Lakini ni wakati wetu, bila Mungu hakuna kinachowezekana.
Yeah.
Basi tunamuomba Mungu atujalie. Maana wasanii wengi tunaahidi hayatimii kwa sababu Mungu anakuwepo hayupo.
Yeah.
Ila Mungu akitujalia mwaka huu tunaweza tukafanya mapinduzi makubwa sana. Naishukuru sana CMB Bright TV. Wanatupa support vijana, wanatusaidia yani tuweze kuonekana, wanatusaidia kwenye mambo mengi sana. Pale kuna studio, pale kuna sijui production, kuna mamovie yanafanyika pale. Sasa ni familia ambayo yani ukizungumzia yani kwamba tu mimi kuwepo tu hivi CMB Bright TV, yani kuwepo tu hivi nashukuru.
Wanakupush.
Kama wenyewe wameniona, kama wameniona mimi nashukuru pia. Hii ni nafasi kubwa sana.
Kwa mashabiki wa Koba TZ unawaahidi nini katika project zako zote?
Nawaahidi tu mashabiki zangu waendelee kunifuatilia kwa digital platform zote za kuuza mziki, Boomplay na wapi huko kote huko. Nimeweka nyimbo zangu, natumia Koba Music kule kwa digital platform. Ila YouTube Koba TZ, mitandao ya kijamii Koba TZ, TikTok Koba Music.
Koba Music.
Koba TZ, Koba Music TikTok.
Unawaahidi nini mashabiki wanaokutazama kupitia CMB Bright TV?
Cha kwanza kabisa nawaahidi kazi nyingi zinakuja mwaka huu. Nawaahidi pia video nzuri zinakuja. Pia nawaambia mashabiki, hiki ndio kituo kizuri kabisa, kituo cha kukupa habari na burudani. Ni hapa, tulia hapa, unapata kila kitu. CMB Bright TV ni bonge la TV town. Yaani kwa muda huu huwezi kupakwepa hapa.
Koba TZ, hembu tunataka kusikia ladha ulizokuwa nazo, tunataka kusikia udamu udamu uliokuwa nao. Kwanza kabisa tulikuwa tunataka kusikia ngoma mojawapo ya Jux ambayo unaweza kupita nayo vizuri na ikanyooka, watu wakasema kweli Jux wa Mchongo ni moja la msanii bomba zaidi. Baada ya hapo utatupa ngoma yako mojawapo ambayo utaitambulisha leo kupitia CMB Bright TV. Kwanza kabisa tunaanza na ngoma ya Jux.
Nikiwa na wema tatizo na sahau, kwa washika dau pesa zao na zarau, hakuna kama we toka mwanzo paka nao, niko mimi na wewe, una mpango nao, mapenzi unonipa yani paka najiuliza, hivi unaigiza, maana mimi nakufa kabisa. Napenda nikikushika ubavu, napenda nikikushika, napenda nikikukisi mdomoni. You my baby, uzuri uzuri wako, uzuri uzuri wako wewe, uzuri uzuri wako, uzuri uzuri wako wewe, unanifanya niumie.
Bwana, mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, huyo ndo Koba TZ au wanamuita Koba TZ katika mitandao yote, social media zote za Koba TZ. Mtafute ili uende kupata ladha kamili ya mziki wa Kiafrika, ladha kamili ya R&B hapa Tanzania. Huyu ndo Koba TZ. Ngoja tusikie ngoma yake naye inaendaje. Bwana, tupe ladha kwa huo utamu tulionao, ni utamu ambao siwezi kukwambia, lakini mimi pia nitakuwa ni mmoja ya mashabiki zako, nitakuwa kufuatilia zaidi katika social media. Hebu tupe ngoma yako moja.
Huu ni wimbo wetu ambao saizi uko YouTube, uko unasumbua sana. Huu wimbo ukiusikia vizuri utasema ni wa Blaza, lakini ni wimbo wangu.
Okay.
Wimbo wangu unaitwa You, ni mzuri sana. Hello, habari gani? Hello, oh, oh, una amani? Natamani hata niwe kipochi uendapo unibebe. Natamani uwe maandishi ukikaa unisome. Natamani hata niwe marashi ninukie unipende. Mabira wewe hasijiwezi. Na nayapiga goti na sali na kuombea wewe salama, uwe salama. Baby go you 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 you. Mimi nawe tu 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 tu. Baby go you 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 you. We paka mbali, yeah.
Yeah.
Bwana, bwana unatisha sana mwanangu Koba TZ. Bana, katika social media zako, katika Instagram, Facebook, labda Twitter, ni majina yapi ambayo watu wakitaka kukufollow na kuendelea kufuata update zako zote wanakupata vipi humo katika mitandao hiyo?
Kwa mitandao ya kijamii utanipata kama Cobalt TZ. Cobalt TZ ni C O B B A L T. Afu T Z, T Z, yani T Z. Pale C O B B A L T T Z. Unapata Cobalt TZ, unanipata kote.
Koba TZ.
TikTok ndio utanipata kwa Cobalt Music.
Hebu waambie mashabiki waendelee kukufollow zaidi ili waendelee kupata ngoma kali kutoka kwako Cobalt TZ.
Naomba mashabiki zangu mnaonipenda pia hata kwa muonekano huu. Naombeni support kutoka kwenu. Nawategemea sana nyie katika maisha yangu na katika maisha ya huu muziki wangu. Naombeni support kutoka kwenu, subscribe account yangu, natumia Cobalt TZ, ni YouTube huko, like, comment, TikTok ni follow Cobalt Music. Naomba support yako, we bila wewe mimi hakuna kitu chochote kinachoenda kwangu. Naishukuru sana CMB Bright TV kwa kunipa nafasi hii ya kipekee. Nawashukuru sana, nawashukuru sana sana.
Bana, shout out kwako Cobalt TZ. Mimi nataka nikushukuru sana, lakini pia nitakuwa shabiki yako namba moja kwenye kufuatilia kazi zako ambazo utakuwa na mwendelezo mzuri kwenye kuzifanya katika kipindi kijacho. Bana, tuko pamoja sana, lakini hapa tunataka tuagane. Bana, kwa wewe mtazamaji wa CMB Bright TV, so nipo na Cobalt TZ, lakini ndo tunatamatisha exclusive interview ambayo tulikuwa tukiifanya hapa maeneo haya na msanii huyu wa Bongo Flava. Cha msingi, ili usikae mbali naye, ingia katika mitandao ya kijamii for Instagram, mfuate kwenye YouTube, angalia ngoma zake, lakini pia ingia katika social media zote kwa Cobalt TZ, Cobalt Music. Hili ni zao la Tanzania, msanii bomba, msanii mkali kweli kweli. Bana, cha msingi ni kuendelea kukaa karibu naye kutoka sehemu mbalimbali. CMB Bright TV ni ngoma ya kisasa. Hebu waambie CMB ni TV ya kisasa.
CMB TV ni TV ya kisasa kabisa na haijawahi kutokea nchini Tanzania. Kama umegusa za wengine, umeona za wengine, lakini hii hapa ndio nyumbani.
Bana, shukrani sana. Safi sana.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.